Raia nchini Liberia wanapiga kura kuwachagua viongozi wao wapya, uchaguzi ambao rais wa sasa George Weah anawania kuongoza taifa hilo kwa muhula wa pili. Wapiga kura kwenye taifa hilo leo wanapiga kura kuwachagua viongozi wapya baada ya tume ya uchaguzi nchini humo kutangaza kumalizika kwa kampeni siku ya Jumapili. Zaidi ya wapiga kura milioni 2 wameidhinishwa kushiriki uchaguzi huo ambao rais wa sasa George Weah anakabiliwa na upinzani kutoka kwa wagombea wengine 19. Wapinzani wakuu wa rais George Weah katika uchaguzi huo wametajwa ni makamu wa rais wa zamani Joseph Boakai na mfanyabiashara Alexander Cummings. Kuelekea uchaguzi huo, tume ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imewataka wagombea kuepuka kuzungumza mambo yanayoweza kuzua wasiwasi na machafuko. Hii inahusishwa na hali ya wasiwasi iliyojitokeza wakati wa kipindi cha kampeni, huku vurugu zikishuhudiwa katika jimbo la Lofa kati ya wafuasi walioondoka madarakani na wafuasi wa upinzani. Baraza la Wazee wa Afrika Magharibi WAF pia wametuma ujumbe wa waangalizi kwenda Monrovia kwa ajili ya uchaguzi wa leo Oktoba 10 mwaka huu nchini Liberia. Rais wa zamani wa Liberia Goodluck Jonathan ndiye anayeongoza ujumbe huo wa Baraza la Wazee wa Afrika Magharibi WAF lenye lengo la kuongoza uangalizi wa uchaguzi huko Monrovia. Katika hatua nyingine, ujumbe huo unamshirikisha waziri mkuu wa zamani wa Burkina Faso ambaye pia alikuwa rais wa jumuiya hiyo ya ECOWAS katika kipindi cha mpito, Kadre Ouedraogo, na hapa namnukuu: timu itakuwa tayari kuchunguza jinsi uchaguzi utakavyoendelea, kutoa msaada wao wa kuhakikisha uchaguzi wa amani na kuimarisha demokrasia nchini humo kwa kutumia uzoefu wao kama viongozi wa zamani wa ukanda huo. Mwisho wa kumnukuu. Sambamba na hilo, watatembelea vituo vya kupiga kura vya Monrovia, mji mkuu wa Liberia, ili kukagua taratibu za siku ya uchaguzi na mchakato wa kukusanya matokeo na kubaki kushiriki hadi matokeo yatakapotangazwa. Huku wajumbe hao wa ujumbe wa WAF wanatarajia kuwa nchini Liberia kwa takriban siku 10. Itakumbukwa kuwa Weah aliingia madarakani mwaka 2007 baada ya majaribio mawili ya hapo awali kutofanikiwa, ambapo Rais George Weah ni rais wa 25 wa Liberia baada ya kuchukua nafasi ya Ellen Johnson Sirleaf. Na sasa tuelekee nchini Kamerun ambapo serikali ya Kameruni siku ya Jumatatu imeripoti mvua kubwa iliyonyesha katika mji mkuu wa Yaounde inayosababisha mafuriko makubwa na kuua takriban watu 28 siku ya Jumatatu. Kwa mujibu wa shirika la habari la CRTV nchini humo, limesema maporomoko ya ardhi katika wilaya ya Mbankolo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo yalisababisha kusombwa kwa takriban nyumba 30. Waokoaji wanasema kufikia sasa wamepata miili 23 katika matope na vifusi, lakini wakaonya kuwa huenda idadi ya waliofariki ikiongezeka huku shughuli za ufuatiliaji na uokoaji zikiendelea. Maporomoko hayo ya ardhi ni ya kawaida katika mji wa Yaounde wakati wa msimu wa mvua, na mamlaka inasema kuwa nyumba nyingi zilizosombwa zilikuwa zimepangiwa kubomolewa kutokana na ujenzi duni. Mnamo mwezi Novemba mwaka jana, watu wasiopungua 15 waliuawa katika maporomoko ya ardhi katika jiji hilo. Mwaka 2019, watu wapatao 43 waliuawa katika tukio kama hili katika mji wa magharibi wa Bafoussam. Na sasa tuelekee huko Pakistan ambapo zaidi ya watu 2000 wamekufa kutokana na tetemeko la ardhi nchini Afghanistan, huku utawala wa nchi hiyo umesema kuwa matetemeko kadhaa yaliikumba magharibi mwa nchi hiyo mwishoni mwa wiki iliyopita. Mitetemeko hiyo ilisikika pia katika nchi jirani ya Iran kwa mujibu wa taarifa zaidi, huku watu wengine wapatao 9240 wamejeruhiwa. Shirika la jiolojia la Marekani limesema mojawapo ya matetemeko lililofikia kipimo cha 6.3 kwenye mji wa Herat magharibi mwa Afghanistan. Maafisa wa uokoaji wanaendelea kuwatafuta watu walionusurika na miili ya wahanga wa tetemeko hilo, huku mataifa jirani kama vile Pakistan na Iran yakisema kuwa watawapeleka maafisa wa uokoaji nchini Afghanistan. Sambamba na hilo, tetemeko lingine lenye kipimo cha 4.9 limetikisa magharibi mwa Afghanistan. Mitetemeko hiyo mipya imethibitishwa na utafiti uliofanywa na shirika la jiolojia la nchini Marekani. Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Rashid Mlawa.